Naam, habari yako ndugu mtazamaji wa Yode TV, langu jina naitwa Mr. Emaket, Mr. Mastori, na hili hapa ndilo soko ambalo Mheshimiwa mbunge wa Kigoma mjini Baba Levo amekuwa akilipigia kelele sana, akilizungumzia sana huko bungeni, na hivi karibuni amesema kwamba limepata mfadhili na ameshaanza kufanya tathmini na gharama zote za soko hili. Hivyo tutahitaji kujua mawili matatu kutoka kwa watu ambao wanafanya shughuli za biashara maeneo haya, lakini pia majirani na watu wenye viwanja vyao kwenye maeneo haya, ili tuweze kujua mengi na nini shauku yao kutokana na soko hili. Karibu sana.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana, katuletea maendeleo ili tuendelee. Kwa kweli huyu baba asitoke, yaani ametamba sana.
Kutokana na biashara ambayo unaifanya hapo awali kabla ya soko hili kutajwa kwenye masoko ambayo yapo kwenye orodha ya kurekebishwa, ulikuwa na changamoto gani?
Changamoto? Hebu rudia kwanza, sijaelewa.
Nasema changamoto ambayo ulikuwa nayo before, kabla soko hili alijawa na plani hizo za kutengenezwa.
Nilikuwa na changamoto ya soko, soko lilikuwa halieleweki, soko ndo hivyo, lakini sasa hivi kuna utaratibu unaofanyika jamani.
Kwa hiyo mzunguko sasa hivi watu upo,
Mzunguko upo toka mwanzo,
na hapo unaandaa msosi muda gani? Kuanzia asubuhi mpaka jioni au ni usiku tu?
kuanzia asubuhi mpaka saa 7 namaliza.
Okay, sasa wewe ulikuwa una neno gani la kuweza kumwambia Mheshimiwa mbunge Baba Levo kutokana na soko linalojengwa hapo?
Mimi namwambia Baba Levo aendelee miaka 5 tena. Kwa kuwa ni mbunge alio vizuri, yuko vizuri kwa kweli Baba Levo.
Kitu gani ambacho unaona labda kingeongezwa hapa kwenye soko hili wewe kwako ingekuwa ni faida sana?
Mimi nilikuwa napenda ajenge upande huu na upande huu kwa sababu ipo katikati, asibague.
Yaani sijaelewa hapo, ajenge upande huu na upande huu.
Huo unavyouona na huku unavyopaona.
Aha.
Kwa hiyo nimesikia kwamba ameelemea huku, hakuna, lakini na huku ajenge.
Lakini inaonekana kama ni maeneo ya watu haya. Wewe unalionaje?
Ingekuwa maeneo ya watu, kodi walikuwa wanachukua serikali.
Ah, kwa serikali inachukua kodi hapa.
Maana sio maeneo ya mtu, kwa hiyo maeneo ya mtu hawezi kuchukua.
Majina naitwa Mohamed, majina maarufu naitwa Mudi.
Ah, Mudi kwa jina maarufu. Sasa Mudi, wewe ni mfanyabiashara hapa kwa Noti.
Ndio.
Ah, hii kazi yako na hili soko la kwa Noti inaonaje, inakusaidia kweli?
Inanisaidia katika moja mbili tatu kwa sababu watu wanapokuja na ndipo kazi yako inapoenda kwa haraka sana.
Au kwa nini kuniambia hili soko la kwa Noti watu wanapatikana kila muda?
Kila muda ina watu wanapatikana.
Ila mimi nasikia hili soko la kwa Noti sana sana watu wanakuwa wepo sana usiku.
Watu wanajaa, wanakuwa wengi sana na ndipo sisi tunapopata katika mazingira ya wateja kutokana na watu jinsi wanapokuwa na uitikio wa hilo soko.
Oh, yani jinsi watu wanavyozidi kuongezeka na jinsi kazi inavyozidi kuwa nyingi sana.
Ndio.
Okay, sasa Mudi, nilikuwa na maswali kidogo ya kuuliza kwa sababu na katika masoko mengi hapa Kigoma Baba Levo ameligusia soko la kwa Noti.
Ndio.
Vipi hili soko la kwa Noti tangu Baba Levo alivyoanza kuligusia, matokeo umeyaona au hujayaona? Yaani mabadiliko ya soko la kwa Noti.
Mabadiliko yapo, tena movement ni kubwa sana kwa sababu hata watu waliokuwa hawaliangalii hivi sasa wameanza kuliangalia, na watu baadhi ni pia wameanza kuchangamka kwa sababu wengine wanatafuta maeneo na jinsi gani ya nani, kwa sababu soko hili kama vile lilivyoahidiwa kuwa litaboreshwa, litakuwa vizuri sana katika masoko ya jioni.
Ya, labda nikuulize swali moja Mudi. Ya, Baba Levo alisema ataliboresha hili soko na anaendelea kuliboresha. Sasa wewe katika uboreshaji wa hili soko unataka soko liweje? Labda kwa mfano na nikasema mimi nataka soko liwe hivi, tukiingiwe vitu juu, tusiwe tunapigwa na jua ama mvua, au maono yako yako wapi?
Mimi maono yangu kwa sababu leo hii kama watu walishakaa chini, washapanga bajeti zao, ila kwa mimi cha kuzingatia sana na changamoto ya lisoko ni upande wa mataa, vichanja, sehemu ya kuweka bidhaa biashara, kwa sababu utapoweka mataa mazuri na sehemu pakawa vizuri, kiukweli mazingira yatakuwa vizuri na ndio.
Biashara. Itakuwa inaridhisha. Okay,
Habari za majukumu.
Nzuri.
Naona uko hapa sasa.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Lidesia Aloizi,
Ndio.
mimi ni mfanyabiashara kwa Noti.
Okay, Lady Aloisi, hapa kwenye ili soko la kwa Noti Umekuwa na muda gani toka umeanza kufanya biashara hapa?
Na muda mrefu.
Kama miaka mingapi?
Miaka 10.
Na pamekuwa kuna changamoto gani kwenye biashara hii kwenye biashara ambayo unaifanya hapa kwa noti?
Changamoto ni wateja.
Wateja hakuna.
Wateja hakuna, sio wengi vile.
Na unafanya biashara gani?
Biashara ya nyanya, michicha, matembele.
Hii plani ya Mheshimiwa mbunge kutengeneza masoko ya Kigoma mjini, especially hili soko la kwa noti, kwako wewe umeichukuliaje?
Nimechukua vizuri tu.
Aha. Unaona kuna namna yoyote inaweza ikapushi biashara yako ikakua?
Ndio.
Una lipi la kumwambia Mheshimiwa mbunge Baba Levo?
Atusaidie na tuongezee soko.
Awasaidie atengenezee soko.
Ndio.
Soko si ndio lilo limekuja sasa, yani ndio plani Aliboreshe.
Aliboreshe.
Okay, kuna neno lingine ambalo unaweza kusema labda la ziada?
La ziada tunatuonyesha na
Yode.
Okay, asante sana.
TV.